DJ Sinyorita ni miongoni mwa DJs wakali wa kike kutokea hapa 255 Tanzania na amekuwa akifanya kazi na CloudsMedia kwa muda kidogo. And of course, kama umewahi kumfuatilia, amekuwa akisikika ama akicheza kwenye kipindi cha XXL pamoja na vipindi vingine ambavyo viko pale CloudsMedia. Sasa kumekuwa na maswali mengi, watu wengi wakijiuliza pengine DJ Sinyorita anahamia EFM, na hii ni baada ya B Dozen kuweka picha kwenye akaunti yake ya Instagram. Picha hiyo ambayo inamuonesha akiwa yeye, lakini kuna Jonijo pamoja na Sinyorita hapo katikati. Alafu akaandika, wanasema picha huwa ina story unayoshindwa kuiandikia. Alafu akamtag Sinyorita pamoja na Jonijo, hashtag hatupoi hatuboi. Sasa unafahamu kwamba B Dozen alihama kutoka CloudsMedia na kujiunga na EFM pamoja na TVE, na Jonijo alitoka Wasafi akaenda EFM pamoja na TVE. So kwa hii picha ambayo inaonyesha wote watatu kwa maana ya B Dozen, DJ Sinyorita pamoja na Jonijo, watu wengi wameanza kudhani pengine DJ Sinyorita atakuwa amehama Clouds na kujiunga na EFM, kwa sababu unafahamu hivi karibuni tumeshuhudia watu wakitoka katika media mbalimbali na kujiunga na media nyingine. And of course kwa hiki ambacho amekiandika B Dozen kinafanya watu waendelee kujiuliza maswali mengi na kuamini pengine inawezekana DJ Sinyorita naye atakuwa ameshachukuliwa na kituo cha EFM. Unaelewa uwezo wake ni mkubwa sana na amekuwa akifanya kazi na B Dozen kwa muda mrefu sana. So hii pia inafanya watu wengi waendelee kuamini kwamba inawezekana Sinyorita imekuwa rahisi kushawishiwa kwenda kujiunga na EFM na kuachana na Clouds. Bado haijathibitishwa, lakini kwa hii picha kama Dozen alivyoandika kwamba ina tafsiri nyingi, unaweza ukaitafsiri vyovyote vile ambavyo unaweza, na watu tayari wameshaanza kutafsiri kwamba pengine Sinyorita amejiunga na EFM. Nadhani kama tutapata hizo official taarifa kwa maana ya kwamba wamtambulishe rasmi kama kweli amehama Clouds na kwenda EFM, itakuwa ni habari nyingine kubwa na mpya pia, kwa sababu unaelewa uwezo alionao Sinyorita. Na kwangu mimi kuna madj wengi wa kike hapa Tanzania, ila ukitaja haraka haraka jina la DJ Sinyorita limekuwa pengine kwenye vichwa vya watu wengi sana, ukizingatia kwamba amekuwa akifanya kazi nzuri, lakini media ambayo amekuwa akiifanyia kazi ni media kubwa, kipindi kikubwa cha XXL, na amepata fursa ya kuzunguka karibia nchi nzima kwenye matamasha mbalimbali, na pia amekuwa akisafiri kwenda mikoa mbalimbali kucheza kwenye clubs, kitu ambacho kimempa umaarufu na kukuza brand yake. So kama ni kweli amejiunga na EFM, watakuwa wamepata mtu ama DJ mkali sana, lakini unafahamu kwamba EFM tayari wana DJ mwingine wa kike ambaye amekuwepo pale kwa muda mrefu, na naweza kusema wengi wamemfahamu kupitia EFM, anaitwa DJ Mami. So kama watafanikiwa kumchukua na Sinyorita, basi wanakuwa wanakuza empire yao na kupata ma DJs wa kike wakali sana. Anyway, share mtazamo wako kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.